Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndio chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza batoni hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia, simu ya mkononi, laptop, AirPod na smart TV yako. Nam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ikumbukwe ya kwamba ni tarehe 24 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida, cha tuzianzie huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha, mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23, wote wenye wako kwa chama cha AFC. Habari tunazo tutazianzia huku Sud Kivu katika tarafa la Mwenga na Uvira ambapo kunaripotiwa mapambano makali zaidi na hali imeendelea kuwa mbaya na kuchafuka zaidi mno kulingana na vita inayoendelea. Wakati huu tunapoongea, vita imechukua hatua ingine na imebadili sura. Kwa sasa vita inaelekea huko Hauts Plateau katika tarafa la Mwenga na Fizi na Uvira ambaye ni milima strategike kwa wapiganaji wote ambao wanao lengo la kupigana. Kama tulivyoshuhudia na habari tulizoambiwa ni kwamba jeshi la M23 Twirwaneho wameweza kupanda wakielekea huko maeneo ya Hauts Plateau wakijaribu kupenya kuingia njia ya Kaziba na kupasua wafike Rurambo. Ni wanajeshi wengi ambao wana malengo ya kuenda kuwasaidia wenzao wa Twirwaneho ambao wanapatikana katika milima hii ya Hauts Plateau. Zaidi ya hayo, Hauts Plateau ikumbukwe ya kwamba ni maeneo mazuri kwa vita. Ukiwa na Hauts Plateau ni vizuri, utaweza kucontrol mji wa Uvira, hata nchi jirani kama Rwanda na Burundi. Ukiwa hapo unaweza kuweza kupanga vita kwa urahisi. Ikumbukwe ya kwamba hii Hauts Plateau ina wapiganaji wa nchi mkiwemo makundi mengi ya kimaimai ambayo yaliyohudumu hapo kwa muda wa miaka. Kando na hayo, kuna pia vikundi vya wapiganaji wa nchi ya Burundi mkiwemo kundi la Red Tabara ambalo lilijaribu kupiga kudeta huko Burundi na kushindwa na kukimbilia Rwanda. Baadaye wakajipata hapa Hauts Plateau wakisaidiwa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Maimai ili waweze kusaidiana kubomoa na kuharibu na kutoa Wanyamulenge kwenye milima hiyo ya Hauts Plateau. Lakini kwa sasa mambo ni kama yamebadilika, aliyekuwa rafiki amegeuka kuwa adui. Pia ikumbukwe ya kwamba kuna makundi ya Burundi mkiwemo kundi la yule anayejulikana kwa jina la Nzabampema. Hao wote ni kwa nini wanapanda katika milima hiyo? Ni milima inayo misitu, inayo pia mahali pa kuchimba dhahabu. Kwa sasa habari tunazo, kundi hili la jeshi la Twirwaneho na jeshi la M23 linayoongozwa na kamanda anayejulikana kwa jina la Oscar Ndabagaza. Huyu ikumbukwe ya kwamba alikuwa kanari katika jeshi la FARDC juzi na kujiunga na kundi la M23 huku maeneo ya Nord Kivu.
Huyu ni wa kabila la Banyamulenge ambaye anayeongoza majeshi hayo. Habari tunazo zinasema ya kwamba kwa sasa mapambano makali. Jana hii ni wiki mapambano makali yakiripotiwa. Vijana hawa wa M23 na Twirwaneho wamepata tatizo kubwa la wazalendo ambao wameweza kuwatega katika njia hizo wakijaribu kupanda kwenye milima hii ya Rurambo. Habari tunazo zinasema ya kwamba kwa sasa mapambano makali yanaripotiwa huko Rubumba. Rubumba ikumbukwe ya kwamba hawa wanajeshi ijapokuwa wameweza pata vikwazo vingi, lakini bado wanaendelea kusonga mbele. Kurudi nyuma imeshindikana, lakini huko ikumbukwe ya kwamba kuna wanajeshi wengi wa FARDC, jeshi la Burundi na jeshi la wazalendo ambao wako katika hiyo misitu wakipigana na kundi hili la M23 Twirwaneho. Ikumbuke ya kwamba hawa walikuwa wanajaribu kupita kuvuka mto ukipita kwa hiyo misitu, na jeshi la taifa wakaweza kuvunja kilaro ama daraja ili wasipate nafasi ya kupita, lakini wamejaribu kupitia huko chini. Kumbukwe nao pia njia hii hawaizoei sana, lakini wako na kundi la kimaimai linaloongozwa na Rushaba aliyejiunga kwa kundi la Twirwaneho. Hao ndio wanaenda wakiwaonyesha manjia. Kwa sasa habari vile zilivyo ni jeshi hili la Twirwaneho M23 wakiweza kupenya na kufika kabisa wakitoka kwa hiyo misito, hapo basi itakuwa ni shida kubwa. Hii Hauts Plateaux itakuwa riski kuwa imeweza kukamatwa. Kwa sasa hali ikoaje? Kwa sasa Abdui ama kundi la M23 Twirwaneho ambao wako Rubumba kwa sasa wanapigana, wanakabiliana vikali na jeshi la taifa, lakini habari tunazo zinasema ya kwamba wanajeshi wa taifa ni wengi hapa. Wanajeshi wa taifa ni wengi hapa. Wazalendo, jeshi la Burundi wamefika 18,000. Hawa wamesema ya kwamba hakuna uwezekano hata mmoja kuwa jeshi hili ambalo limepitia kwenye misitu hii ya Rubumba wanaweza fika mahali ambapo wako na kuingia hapa Hauts Plateaux kabisa. Hii sasa isipowezekana, ikiwezekana waweze kuwarudisha nyuma na kuwaua kwa hiyo misito, hapo ni bahati kubwa upande wa jeshi la taifa FARDC Wazalendo, na itakuwa ni ushindi ama wataendelea kuyadhibiti maeneo haya ya Hauts Plateaux ambayo ni maeneo muhimu kwa vita inayoendelea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini wakishindwa kidogo, jeshi hili la M23 na Twirwaneho waweze kuingia na kuyadhibiti haya maeneo ya Hauts Plateaux, hapo sasa itakuwa ni kushindwa kukubwa upande wa jeshi la taifa FARDC Wazalendo pamoja na kundi la na jeshi la Burundi ambalo linalowaunga mkono. Jeshi hili kuna uwezekano kwa wale ambao hawajui maeneo haya, wakiwa hapa Rubumba, kuna uwezekano ya kwamba habari zinasema ya kwamba wanajaribu kupenya waingie Masango, kundi ingine ikuje huku maeneo ya Kahororo, Kageregere. Wakiweza sasa kuingia hapa, watakuwa wamedhibiti maeneo ya Rurambo. Kwa sasa bado wamefungiwa kwenye misitu hiyo ya Rubumba, lakini pia kuna uwezekano wanaweza panda wapite huko Nyacheja hadi Bijombo, Chanzovu, wadhibiti hii maeneo. Wakidhibiti maeneo ya Bijombo, Chanzovu, hata Katanga, Muramvya, Mugeti, hapo sasa itakuwa rahisi waweze jeshi lile ambalo liko maeneo hali litaweza kukimbia. Njia moja watakuwa wamebaki nayo ni njia ya kuelekea Uvira, wakitelemuka Gafinda, Mnanira na Kirungwa. Na wakiweza kuingia waingie maeneo ya Kitoga, wapande Masango. Sasa jeshi la taifa FARDC Warundi, njia moja itakuwa imebaki ni kuelekezwa njia ya Rurambo, wavuke Ruvubu, Walungu na Kaziba wakiteremuka hivyo. Na kuna mpangilio ambapo jeshi hili la M23 Twirwaneho wanapanga pia waweze kuteremuka msito huo wote wa Forêt Equatoriale wakielekea Kipupu. Wakielekea Kipupu sasa basi Tolambo itakuwa imekamatwa. Wakiweza kuingia hapo watadhibiti Tolambo, Kipupu. Baada ya hiyo Wakidhibiti Kipupu watakuwa wamedhibiti Ruhemba ambaye inasaidia Wabembe wanaoishi hapo kwa kuchimba madini. Hiyo ndiyo base arriere, na wakiweza kuingia hapo sasa, kumaanisha ya kwamba hata wale ambao wazalendo jeshi la taifa liko Point Zero pia nao watakuwa wamebaki na njia moja ya kuelekea huko kwa Mlima Baraka na kukimbia huko. Wakija hivyo watapea na nguvu wale ambayo wako Rugezi. Kwa sasa habari zinasema ya kwamba patrol yao inafika huko Mirimba Gasiro. Sasa hao watakuwa na uwezo pia wa kuteremuka na kudhibiti maeneo ya Force Bendera na kuendelea hadi Ilicha. Wakifika huko sasa watakuwa wamefunga njia ya Kalemie. Sasa hali hivyo ndivyo ilivyo, wakiweza kutoka kwenye misitu na kuingia hapa kwenye maeria hayo nimetaja hapo, sasa njia moja itakuwa imebaki kwa jeshi la taifa ni kuelekea Uvira na mambo kwisha. Pia wakiweza kurudishwa kwa hii misitu, basi jeshi la taifa litaendelea kuyadhibiti maeneo hayo ya Haut Plateau. Hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Asante sana.